Kaunti ya Nairobi imeelezea wasiwasi mkubwa kuhusu ardhi yake ambayo kwa sasa kuna jengo moja la kibiashara, wakidai kuwa kuna njama ya kuinyakua. Wanasema kwamba kuna kundi moja la wawekezaji wa kibinafsi wanaodaiwa kutumia vurugu ili kuwafurusha licha ya kuwepo kwa amri ya mahakama kuhusu umiliki wa ardhi hiyo. Kamati hiyo inasema kuwa ilipata ardhi hiyo mwaka 2015 kwa kutia sahihi mkataba wa ukodishaji na kampuni ya Gikomba Business Center Limited. Wanatoa wito kwa serikali, hasa kupitia Wizara ya Ardhi, Idara ya Upelelezi wa Jinai DCI na mashirika ya usalama kuingilia kati mara moja ili kulinda haki yao na kuhakikishia kuwa ardhi hiyo inarejeshwa kwa uangalizi wao.
Number one, that the land adjacent to Pumwani Riadha Mosque Committee, the Mumbai Business Center, belongs to Pumwani Riadha Mosque. We hold it in trust for the Muslim community of Pumwani. Mumbai Business Center constructed the building after signing a lease agreement with the previous committee in 2015. That agreement was signed at the National Lands Commission between the previous committee and Gikomba Business Center Limited. This agreement is documented at the Lands Registry.
Naam.